Huku vifijo na sherehe za matokeo ya KCPE mwaka 2023 zikiendelea nchini, familia moja katika mtaa wa Kawangware hapa jijini Nairobi ilikuwa na furaha isiyo na kifani, huku mama na bintiye wakisherehekea kuwa mama alifungua ukurasa wa mtaala wa 8-4-4 na mwanaye sasa ndiye anafunga ukurasa wa mtaala huu wa 8-4-4. Mary Muluka alikuwa baadhi ya wanafunzi waanzilishi wa mtaala huo mwaka 1985 na bintiye Precious Rosa sasa amekuwa miongoni mwa wanafunzi wa mwisho wa shule ya msingi ya kusoma chini ya mtaala huo na ambao pia watakuwa wa mwisho kufanya mtihani wa KCSE baada ya miaka 4. Serfine Achieng' Ouma aliitembelea familia hiyo na hii hapa taarifa yake.
Alhamisi mchana, muda mfupi baada ya waziri wa elimu Ezekiel Machogu kutangaza matokeo ya mtihani wa KCPE wa mwaka huu,
Hey, wow, I'm so happy about this.
Mary Muluka na kitinda mimba wake Precious Rosa hawangeficha furaha yao baada ya Precious aliyesomea shule ya msingi ya Greenwood kuzoa alama ya 382.
I was shocked because I expected something lower, because according to how I felt, nervousness and anxiety, it just, yeah, so when I saw my results, I was very, very happy with myself and I was pleased.
And I'm so, so proud of my girl.
Furaha yao, hata hivyo, inazidishwa na kuwa wawili hawa wanaingia katika vitabu vya historia ya nchi hii kuwa wa kwanza na wa mwisho kusomea mtaala wa elimu wa 8-4-4.
You can't imagine your mother being the first one to do KCPE and you're closing the chapter. It's really amazing, to be honest.
I feel so happy that Precious and I, we are a mark of history in Kenya.
Mary anakumbuka kasumba waliopitia enzi zao kama waanzilishi wa mtaala wa 8-4-4.
Class 6 actually, second term, we were told that the following year we were not going to register, but we were going to class 8, which was something so, it was out of the norm.
Wanahisia mseto kuhusu mtaala huu wa elimu ambao sasa unapisha ule wa CBC.
We were doing even home science the way the CBC are doing. We were doing art and craft. We were doing music. So had the real vision been carried on, it would have been academic plus co-curricular, the way they were running together.
Kenya inapofungua ukurasa mpya katika mfumo wa elimu, ni matumaini yao kuwa changamoto ibuka zitatatuliwa na kuwa maslahi ya wanafunzi yatapewa kipaumbele. Licha ya changamoto alizopitia, Mary anafurahia kuwa angalau alitimiza ndoto yake ya kufaulu maishani na anamtakia mwanawe heri njema.
And my inspiration is from my mom. She currently works at a law firm, and because of that, it has given me a lot of inspiration to be a lawyer as well.
Precious, I'm so proud of you. Just, I give you the permission to fly your wings up to wherever you can. You are an optimistic girl. You are a dreamer. You've always told me the things you want to do, and I believe in you and in your success.
Serfine Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.